Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Upinzani nchini Venezuela waitisha maandamano ya aina yake kote nchini kupinga mipango ya Rais Maduro kuiandika upya katiba ya nchi hiyo. Katika kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, asilimia 62 za nchi zote zaonyesha kupungua kwa uhuru huo, huku Tanzania na Uganda ikiwa miongoni mwao. Wanawake wajitolea kukabiliana na hatari zozote ili mradi mji wao wa Mogadishu uwe salama. Ni polisi wa kipekee.
Katika michezo, wito wachezaji weusi wasusie mechi za ligi zote Italia mwishoni mwa wiki hii. Ni baada ya kiungo Mgana Sulley Muntari kufungiwa mechi moja kwa kuondoka uwanjani kupinga matusi ya kibaguzi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Upinzani nchini Venezuela umeitisha kile walichoita maandamano ya aina yake kote nchini humo kupinga mipango ya Rais Nicolas Maduro ya kuiandika upya katiba ya nchi. Hatua hiyo itamwezesha Rais Maduro kulidhibiti bunge ambalo kwa sasa lina wabunge wengi zaidi kutoka upinzani. Serikali yake inasema kuwa katiba mpya ndiyo njia pekee ya kurekebisha nchi hiyo. Lakini pia amekumbana na shutuma nyingi kutoka jamii ya kimataifa, huku ndani ya nchi upinzani ukiandaa maandamano na kufunga barabara katika miji mikuu. Dayo Yusuf anaripoti.
Haya yote ni matokeo ya ahadi ya Rais Maduro kuleta amani nchini Venezuela. Katika mji wa San Cristobal, shughuli ya pekee katika barabara ni tairi zilizochomwa kuziba njia. Kumekuwa na maandamano hapa na kote nchini kupinga pendekezo la rais la kuunda bunge la wananchi pekee. Katika hotuba kwa taifa, Nicolas Maduro alithibitisha hatua hiyo itawadhibiti wapinzani katika baraza la Congress ambao wamekuwa wakiitisha kujiuzulu kwake. Lakini wakiwa wamejihami kwa masufuria na vijiko, waandamanaji hawa wamesema kuwa mabadiliko ya pekee wanayotarajia ni kupata rais mwingine.
Sisi hatuogopi. Tumechoshwa na tumekasirishwa na ufisadi wa serikali hii.
Bwana Maduro anataka sasa bunge lijumuishe zaidi watu kutoka iliyokuwa ngome yake muhimu, ambao ni wananchi, wafanyikazi na wale walio maskini. Lakini wapinzani wameapa kupiga vita hatua hiyo.
No tenemos por qué aceptar unas elecciones distintas a las que están planteando.
Watu wa Venezuela hatuwezi kubali uchaguzi unaokwenda kinyume na katiba yetu.
Usted tiene dos caminos: o aprueban su constitución entre ellos mismos, o la someten a consulta popular.
Serikali kwa sasa inaweza kufanya mawili tu. Ima ipitishe katiba yenyewe au iwasilishe kwa kura ya maoni.
Si la someten a consulta popular, lo vamos a derrotar.
Wakiileta katika kura ya maoni, tutaiangusha.
Y va a pasar lo mismo que la reforma del año 2007.
Jamii ya kimataifa imeshutumu uamuzi huo wa Rais Maduro kama njama ya kung'ang'ania madaraka, lakini bado hakuna dalili kuwa hali itatangamaa, na maandamano haya yaliyodumu mwezi mzima sasa yanaonekana kuendelea, huku viongozi wa upinzani wakiitisha kufanya maandamano makubwa zaidi nchini humo. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mpatanishi mkuu wa Muungano wa Ulaya juu ya jinsi Uingereza itakavyojitoa kwenye EU amekuwa akitoa mwongozo wake katika duru ya kwanza ya mazungumzo. Michel Barnier amesema miongoni mwa mengine ni kuweko kwa makubaliano ya kuhesabu majukumu ya kifedha ya Uingereza, kuhakikisha haki za raia wa EU wanaoishi Uingereza na pia suala la mipaka ya nje. Kuhusu malipo ya kifedha, Bwana Barnier amesisitiza kwamba fedha hizo za Brexit hazitakuwa kwa ajili ya kuiadhibu Uingereza bali ni kusawazisha tu mahesabu. Katika mkutano wake na kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas kwenye ikulu ya Marekani ya White House, Rais Trump amesema amejidhatiti kufanya kazi pamoja na Palestina na Israel ili kufikia makubaliano ya amani. Kwa upande wake, Bwana Abbas amesema makubaliano ya amani yawe na msingi wa kuweko kwa mataifa mawili. Jambo hili litasaidia kupambana na ugaidi.
Wachimba migodi kadhaa wamekwama chini ya ardhi baada ya kutokea mlipuko mkubwa katika mgodi wa makaa. Kiongozi wa huduma za dharura nchini humo amesema kwamba watu wawili wamefariki dunia. Wachimba migodi 40 wamenasa katika sehemu moja ya mgodi, huku idadi nyingine kama hiyo wamekwama katika sehemu nyingine. Wachimba migodi wengine waliweza kukimbia na kutoka salama. Na habari za hivi punde ni kwamba waziri wa ujenzi nchini Somalia Abbas Abdullahi Sheikh Siraj ameuawa katika shambulio mjini Mogadishu. Alikuwa ni mbunge mwenye umri mdogo zaidi na wakati mmoja akiwa ni mkimbizi katika kambi ya Dadaab nchini Kenya. Matamshi ya kughadhabisha, sheria za kukandamiza, maslahi binafsi pamoja na ghasia au fujo ni baadhi tu ya mbinu ambazo serikali zinaonekana kutumia kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Wadau na wanahabari wameadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hii leo. Ripoti iliyotolewa inaashiria kuwa uhuru wa waandishi wa habari umepungua mno, huku vitisho dhidi ya vyombo vya habari vikiongezeka. Ripoti hiyo iliyotolewa na shirika la wanahabari la Reporters Without Borders imesema asilimia 62 za nchi zilizofanyiwa utafiti zilionyesha kupungua kwa uhuru wa vyombo vya habari mwaka huu, ikiwemo nchi za Tanzania na Uganda. Kwa mujibu wa shirika la wanahabari la Reporters Without Borders, nchi zilizo katika kanda ya Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika zinaongoza katika kuwakandamiza wanahabari. Hata hivyo, baadhi ya nchi za Afrika zinaongoza katika uhuru wa vyombo vya habari. Nchi zinazoongoza ni Namibia, Ghana, Cape Verde, Afrika Kusini na Burkina Faso. Hata hivyo, baadhi za nchi Afrika kama Somali, Equatorial Guinea, Djibouti, Sudan na hata Eritrea zinashika mkia katika kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Eritrea ni nchi ya pili kutoka mwisho duniani katika kukandamiza uhuru wa vyombo hivyo. Nchi ya Tanzania ni bora zaidi katika nchi za Afrika Mashariki ikiorodheshwa nambari 83 ikilinganishwa na mwaka jana ilipokuwa nambari 71. Hata hivyo, inaonyesha kwamba imeshuka. Kenya inafuata katika nambari 95 na imesalia pale pale, huku Uganda ikichukua nafasi ya 112, nafasi 10 ikilinganishwa na ya mwaka jana ambapo ilikuwa nambari 102. Na sasa kuzungumzia zaidi tunajiunga na Joseph Mwamnyange, ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la The East African nchini Tanzania, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Joseph. Kama ulivyosikia, uhuru wa habari na wa vyombo vya habari kumeongezeka kwa asilimia 62 mwaka huu. Unadhani kwa nini?
Unajua vyombo vya habari vimekuwa na wakati mgumu sana, hasa wanapokuwa madaraka yanabadilika, wanakuja watawala wengine, wanapojipanga kwanza kutawala, kunakuwa na kama msuguano kati ya wenye na wao watawala na vyombo vya habari, lakini baadaye wakielewa vyombo vya habari kazi yake ni nini kubwa, wanaenda pamoja. Lakini ukiangalia kama unavyosema hiyo Reporters Without Borders kwamba tumeshuka, kama umeona hivi karibuni waandishi wamepigwa, wanaenda kufanya coverage, hawatembei na silaha zozote. Kwa hiyo hiyo na yenyewe imeleta kwamba tushuke. Na kitu kingine, yani mimi ningeomba wanaokuwa kwenye madaraka au serikali wasiogope vyombo vya habari. Vyombo vya habari mara nyingi ni wadau wakubwa sana, wa muhimu sana katika kuendeleza nchi. Na wakielewa serikali.
Joseph,
Yes, ndio.
unadhani vyombo vya habari vinahitaji kupewa uhuru kwa kiasi gani au vidhibitiwe mpaka wapi?
Hilo ni swali gumu na swali ambalo ni mtambuka. Unajua uhuru kama wanavyosema, yani uhuru sio kwamba hauna mipaka, una mipaka, lakini kama wanasema hauna mipaka, lakini kuna mipaka yake. Yani ila tuwe wa kuangalia vyombo vya habari kama wadau. Sasa wengine wakiwa madarakani haswa ndio wanaona kama vyombo vya habari ni adui zao. Wanasahau kwamba vyombo vya habari ndio vinaweza ikaenda huko vijijini kuona matatizo yanayokabili wananchi na vikaja kuripoti. Zuhura, nikumbushe kwamba Thomas Jefferson ambaye ni rais wa tatu wa Marekani aliwahi sema kwamba ningekuwa mimi kuchagua kwamba tuwe na serikali bila magazeti au magazeti bila serikali, ningechagua magazeti bila serikali. Kwa aliona umuhimu wa vyombo vya habari, ingawa wakati ule magazeti ndio alikuwa yanawika kuwa na vyombo vingine vya habari. Ila Watawala mara nyingi na baadhi wa matajiri wanaona kama vyombo vya habari vinatakiwa kutumiwa kama wanavyofikiria. Lakini vyombo vya habari
Joseph, kwa kifupi kabisa na kukatisha kidogo hapo, siku hizi watu wanapata habari bila kutegemea vyombo vya habari vilivyozoeleka, hasa baada ya kuibuka kwa mitandao ya kijamii. Unahisi kuna changamoto gani katika tasnia hii ya habari hasa kwa nchi za Afrika? Kwa kifupi.
Unajua hiyo inaitwa social media, hawafanyii uchunguzi, lakini sisi wanahabari unaenda kufanya uchunguzi, na hiyo ndio itatuokoa kuonekana kama sisi ni wababaishaji. Tufanye story au habari tunayopata tuifanyie uchunguzi wa kutosha, tusiandike habari kwa kudhani kitu kiko hivi au hivi. Ni vizuri tukafanyia uchunguzi, investigative journalism, na tutaheshimika zaidi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Lakini social media haifanyi uchunguzi wowote.
Shukran sana. Huyo ni Joseph Mwamunyange, mwandishi mwandamizi nchini Tanzania. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasiasa wapinzani nchini Venezuela wamewahimiza wafuasi wao kuendelea na maandamano yao dhidi ya mpango wa Rais Nicolas Maduro wa kutaka kuiandika upya katiba ya nchi. Hatua hiyo itamwezesha rais huyo kulidhibiti bunge ambalo kwa sasa lina wabunge wengi zaidi kutoka upinzani. Wadau na wanahabari wameadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Ripoti iliyotolewa na shirika la wanahabari la Reporters Without Borders inasema kuwa uhuru wa waandishi wa habari umepungua mno, huku vitisho dhidi ya vyombo vya habari vikiongezeka. Na sasa tuelekee mjini Mogadishu, Somalia, ambapo kikosi cha polisi kinaendelea kubadilisha taswira yake. Sasa wanawake wamekubaliwa kujiunga na kikosi hicho tangu mwaka 2012 na tayari 10% ya polisi wa Somalia ni wanawake. Kulinda usalama katika mji wa Mogadishu ambapo mashambulio hufanyika mara kwa mara ni hatari, lakini wanawake wengi wanaendelea kujitolea kufanya kazi mjini humo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anaripoti akiwa Mogadishu.
Hiki ni kikosi kipya kitakacholinda usalama Somalia punde kitakapohitimu kutoka chuo cha mafunzo ya polisi nchini Somalia. Ni hatua kubwa haswa kwa akina dada wakiandamana sako kwa bako na maafisa wanaume. Ni nadra kwa akina dada Somalia kuwa na nafasi sawa na wanaume wenzao. Lakini afisa Suweiz anasisitiza kuwa kama mama anaelewa jamii kushinda wanaume.
100%. Ikiwa akina mama hawatailinda nchi yao, basi ni nani atakayefanya hivyo? Kama mama niko nyumbani, kazini, mitaani na sokoni. Najua walofanya majirani. Kwa hivyo kama mama nina jukumu kubwa.
Kuwepo kwa polisi wa kike kumebadilisha jinsi kikosi hicho kinahusiana na jamii. Wanawake wengi zaidi sasa wanajitokeza kuripoti visa vya dhuluma. Idara ya jinsia ya Somalia ilibuniwa miaka miwili tu iliyopita, lakini tayari wanapokea kesi zaidi ya 100 kila mwezi za dhuluma za kijinsia kutoka kwa umma. Kapteni anayeongoza idara anasema maafisa wa kike wametishwa kwa kufuatilia kesi ambazo huaminika ni mwiko.
There were days I would say, it's not worth it.
Kuna siku ambazo nilisema haina maana, kuna hatari nyingi, kwani kesi nyingi tunazochunguza hazikubaliki katika jamii, kama kesi za kubaka watoto. Watu hawataki kuzijadili, wanataka kunyamazisha kila kitu.
So people don't want to still talk about it. They don't want. Everything wants to be kept
Mtu anataka kusema hayatendeki, na pia kuna vikwazo vya kiukoo. Kwa hivyo ndiyo, mimi na wenzangu tumewahi tishwa kwa kufuatilia baadhi ya kesi hizi.
Physically, personally threatened for pursuing some cases.
Kuanzia uchunguzi wa uhalifu nyumbani hadi kuziweka barabara za Mogadishu salama, polisi wa kike wako kazini kote kote, lakini wakielekeza magari wanaonekana wazi wazi. Lazima waandamane na maafisa walio na silaha, kwa sababu kwenye barabara za Somalia chochote chaweza kutokea.
Kazi ya kuelekeza trafiki huonekana mojawapo ya kazi salama miongoni mwa polisi duniani, lakini sio hapa Mogadishu. Mashambulio mengi yamefanyika kutumia magari yaliyojaa vilipuzi, kumaanisha kwamba huenda wanawake hawa wanafanya mojawapo ya kazi hatari zaidi duniani.
Afisa huyu ni mjane wa mwanajeshi wa jeshi la Somalia na anaelewa fika hatari iliyoko. Alipatwa na mkasa akiwa kazini yapata miaka 8 iliyopita.
Tulikuwa kazini kumkaribisha aliyekuwa waziri mkuu wakati baruti ziliporipua msafara wetu katika barabara ya uwanja wa ndege. Mume wangu alikufa na mimi nimejeruhiwa, lakini sikufa moyo. Niko radhi kutumikia nchi yangu hadi
Maafisa wanaimba nyimbo za kizalendo pamoja ili kujitia moyo. Lakini kwa maafisa wa kike, nafasi ya kulitumikia taifa lao ni hatua kubwa katika kuimarisha usalama wa nchi hii. Ferdinand Omondi, BBC, Mogadishu, Somalia.
Naam. Nyangumi wauaji wamo taabani, haswa katika pwani ya hapo Uingereza. Wanasayansi wamegundua mmoja wa nyangumi wauaji wa mwisho hapo Uingereza alipatikana amefariki katika fuo za Scotland mwaka jana. Alikuwa na viwango vya juu vya kemikali yenye sumu mwilini. Wanasayansi wanasema viwango vya kemikali zilizoundwa na binadamu aina ya PCB vilikuwa vya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Hawa ndio nyangumi wauaji pekee waliosalia Uingereza. Wanapatikana magharibi mwa pwani ya Scotland. Familia hii ina nyangumi wanane tu. Mwaka jana walipoteza mmoja wa kike. Lulu alipatikana amefariki kwenye fuo za kisiwa cha Hebrides. Alijikuta amenaswa kwenye wavu.
So this is Lulu's skull. This is the head.
Mifupa yake imehifadhiwa katika makumbusho ya kitaifa ya Scotland. Uchunguzi unaonyesha namna alivyokuwa ameathirika na kemikali aina ya PCB.
The levels that we found in
Viwango vilivyopatikana vilikuwa mara 20 zaidi ya viwango ambavyo tunatarajia kupata kwa nyangumi ambao hawajaathirika na madhara ya PCB. Hii imesababisha yeye kuwa mnyama aliyechafuliwa zaidi kwa kemikali kote duniani.
Kwa nyangumi wauaji, kemikali hizo haziwazuii kuzaa, lakini zina madhara kwa kinga ya mwili na akili. Na kwa Lulu, wazo ni kwamba kemikali hizo aina ya PCB huenda ziliathiri pakubwa uwerevu wake na pengine kumsababishia kushindwa kujinasua.
Here in the laboratory, the curing effect of heat is shown by pouring
Awali kemikali hizo zilitumika kutengeneza plastiki na hata vifaa vya kutumia umeme. Lakini ilibainika kuwa zina madhara mengi na kuanzia mwaka wa 70 zilipigwa marufuku. Hata hivyo, kemikali hizo bado zipo, haswa katika maeneo ambapo zilitumika. Baadhi ya wanasayansi wanasema mengi zaidi yanahitajika ili kuziondoa kikamilifu kemikali za PCB, japo viwango vyake vinaripotiwa kupunguka.
The controls we have in place is working. It's just that
Udhibiti tulioweka unafanya kazi. Tatizo tu ni kuwa unachukua muda kwa kemikali hizi kutoweka na huenda zinashuka kwenda baharini.
Japo ni tatizo kwa dunia nzima, wanaolihisi zaidi kwa sasa ni Uingereza. Hofu ni kuwa huenda nyangumi wengine katika familia ya Lulu pia wameathirika. Esther Kahumbi, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Je, baada ya Ronaldo kufanya mambo yake jana usiku ligi ya klabu bingwa Ulaya, nini kitarajiwe usiku huu Monaco inapowakaribisha Juve? Peter Musembi atakuwa hapa na jibu pamoja na mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi viwanjani. Karibu Peter.
Viwanjani, nusu fainali za ligi ya klabu bingwa Ulaya zinaendelea usiku huu. Timu iliyowashangaza wengi kwa matokeo ya kufana msimu huu, Monaco, inawapokea Juventus waliofika fainali mwaka 2015. Monaco wanaongoza ligi kuu ya Ufaransa kwa sasa na wanaazimia kufika fainali ya klabu bingwa Ulaya kwa mara ya pili. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2004. Wamecheza nusu fainali mara tatu na moja ya hizo waliondolewa na Juventus. Wamekuwa hodari katika ufungaji msimu huu wakiwa wamefunga jumla ya magoli 146 mpaka sasa. Juventus nao wanajitapa kwamba mbali na kuongoza ligi kuu ya Italia hawajapata kuondolewa na klabu ya Ufaransa mara zote 11 walizokutana nao. Wamekwenda hadi nusu fainali misimu yote miwili iliyopita na wanatafuta taji la 9 la Ulaya.
Na pana uwezekano mkubwa sana kuwa mshindi wa nusu fainali baina ya Monaco na Juventus atakutana na mabingwa watetezi Real Madrid kwenye fainali. Ni baada ya Cristiano Ronaldo kufunga goli 3, hat-trick yake ya 47 hiyo katika ligi hiyo jana usiku, wakawashinda mahasimu wao wa mjini Atletico Madrid goli 3-0. Mkondo wa kwanza nusu fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya uwanjani Bernabeu. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Tottenham Garth Crooks, ambaye ni mdhamini wa shirika la kupambana na ubaguzi katika soka nchini Uingereza liitwalo Kick It Out, ametoa wito kwa wachezaji weusi nchini Italia kuhususia mechi za wikendi hii ikiwa adhabu aliyopewa kiungo wa timu ya taifa ya Ghana Sulley Muntari haitofutwa. Muntari anayechezea klabu ya Pescara amefungiwa mechi moja kwa kulalamika baada ya mashabiki wa timu pinzani Cagliari kumfanyia matusi ya kibaguzi siku ya Jumapili. Muntari alimwomba mwamuzi kusimamisha mechi matusi hayo yalipozidi kutoka kwa mashabiki, lakini badala ya kumsikiliza mwamuzi huyo akamwonyesha kadi ya njano, ndipo kiungo huyo akaondoka uwanjani kwa hasira. Mamlaka za soka Italia zimeshutumiwa vikali kufuatia uamuzi huo. Hapo jana tumekuwa na taarifa kuhusu pendekezo la shirikisho la riadha barani Ulaya kwamba rekodi zote za riadha zilizowekwa kabla ya mwaka 2005 zifutwe kama hatua ya kurejesha hadhi katika riadha, hasa kufuatia kashfa za karibuni za utumiaji dawa za kusisimua misuli. Ni kwa sababu shirikisho la riadha duniani IAAF lilianza kukusanya na kuhifadhi data za vipimo mwaka huo wa 2005. Rais wa IAAF Lord Sebastian Coe ameambia BBC ni vema kujadili pendekezo hilo kwa sababu baadhi ya rekodi za zamani zimekuwa zinahojiwa.
I spend a lot of time with athletes, probably more time than a lot of people that purport to represent the athletes.
Nilitumia muda mwingi sana na wanariadha, labda muda mwingi zaidi kuliko baadhi ya watu wanaodai kuwakilisha wanariadha, na wote walikuwa wanazungumza nami kuhusu baadhi ya rekodi zilizopo.
And they have all been talking to me for years about some of the records on the books. So I welcome the debate, and there has to be a debate, and these proposals will come back to the council.
Kwa hivyo nakaribisha mdahalo kuhusu pendekezo hilo. Hayo mapendekezo yatarejeshwa kwa Baraza Kuu, na ningependa kuona pingamizi au mapendekezo ya kufanya mabadiliko, lakini nadhani lazima tuwe na mahali pa kuanzia.
And I look forward to maybe counter-proposals, maybe changes, maybe thoughts around it. But I do think we have to start somewhere.
Ni hayo tu tulionayo katika michezo.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na swali lilikuwa unahisi nchi uliopo kuna uhuru wa habari? Tunaanza naye Chithanga. Chithanga huyo Kasereka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye anasema hakuna hata kidogo, zaidi sana sana usijaribu kugusia siasa, hapo wewe utazamishwa haraka kabisa. Awami Hassan kutoka Kigoma, yeye anahisi kuwa wako huru kwa kiasi, pamoja uwazi na uwazi halisi. Na Anton Maxwell wa Zambia anasema uhuru wa vyombo vya habari upo pale tu unapotangaza na kuripoti mazuri ya serikali. Ukienda kinyume, uhuru unaishia hapo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na hatimaye jambo moja kidogo la aibu kwa mchezaji kabumbu huko nchini Bahrain. Huenda labda alitamani ardhi immeze baada ya jaribio la kutaka kurusha mpira katika kuwania kombe huko Manama. Angalia, alirusha mpira kwa nyuma badala ya mbele. Sasa siku yake iliharibika zaidi baada ya timu ya mchezaji huyo kupoteza kabisa mechi kwa bao 1-0.
Sio masahara hayo.
Inasikitisha. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho.
Mimi ni Zuhra Yunus, Peter Musembi, mlale unono.
Siku mwema.